Ukiwa na hivyo vitu vitatu, chuki, visasi na hasira, hata fursa uioni. Yaani kuna sehemu Michael yupo, analolota ajidai tu.
Bebwa tu.
Anajidai vipi? Kaa tulia, mwangalie Michael. Huenda Michael anahitaji dereva, ila ana kipato cha kumlipa dereva kwa mwezi. Anacho kipato cha kukulipa wewe 10,000 labda kwa siku. Kwa hiyo wewe ukikaa karibu na bwana, unaamka kila siku asubuhi Michael, ujue unaenda unarudi unaenda, utakuja kupata ajali. Mimi brother, mimi nina leseni hapa. Sema naweza nikaungaunga na wewe brother, nika nakupeleka nini jioni nakuja na kuchukua wangu rudisha nyumbani, ukanilinda tu. Michael akakuchukua kwa sababu kweli anachoka, akawa anakupa hiyo 5,000 10,000. Lakini ofisini anapofanya kazi Michael, kuna mtu amenunua gari ana dereva nyumbani kwake na anataka amuendeshee watoto wake. Anamwambia Michael anatafuta dereva. Michael anamwambia yule bwana, naye huyo hapa, mimi nitaendelea mpaka nitapata mtu mwingine. Tayari ni fursa, lakini ulikuwa unamwangalia Michael anajidai, anajitamba, anataka sifa, ana roho mbaya. My friend.
Zembwela, leo tuseme unagonga mule mule.
Piga mark time.
Ken, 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 ken.
Hii ni fact kabisa. Ukiwa na chuki, hasira pamoja na visasi, sahau kuanza kuona matokeo kabisa. Kuna mtu yuko hapo ana chuki binafsi, ametolea mfano mzuri sana wa Michael. My name is Michael. Kuna mtu hapa yupo hapa kwenye comment ananichukia, hanijui, hajawahi kukutana na mimi, hanifahamu, hajui chochote kuhusu mimi, ila ana chuki tu. Kwa hiyo hiyo chuki inamzuia kuelewa chochote ambacho nitakuja kukiongea kwa muda wowote, saa yote. Lakini uzuri wa chuki ni kwamba opportunity ya kuniona mimi, utakutana na mimi sana ukiwa unanichukia. Na mimi nilivyo muungwana, nitakuwepo kila siku kwenye peji hii, nitakuwa nakwambia namna gani ya kuweza kurun kampuni, biashara, kupata vibali vyote, leseni, TIN number na kila kitu, namna gani ya kuanza biashara, namna gani ya kuanza ujasiriamali popote ulipo, kitu gani ufanye, kitu gani uache, mpaka ufikishe miaka 45. Nitakuwa nakwambia kila siku kwamba this is the right time to start. We are aging, muda unaenda, sajili kampuni, sajili biashara. Na uzuri mimi nipo, just call me. Changes huwa inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Yaani mtu akitamka neno ukalisikia, ndio linakuja ndani kwako, ndio linabadilika. Kwa hiyo mabadiliko huwa yanaanza unaposikia neno masikioni kwako. Yeah, that it is. Kwa hiyo unaweza ukawa na chuki, unaweza ukawa na hasira zako tu, hutaki kusikiliza chochote, alafu mwishoni visasi, then unasahau position iliyopo, content ninazozitoa, mazingira gani ambayo naongea, vitu gani ambavyo vinaweza kubadilisha wewe kabisa. Yani unajua mimi nauza kozi ambayo inakusaidia mtu kubadilika, kufanya biashara, kusaidia kampuni na kila kitu. Nauza ile kozi ni 49,000. Kiuhalisia kuna mtu hana 49,000, na kama una 49,000, hizi content zangu tu zilizopo kwenye hii page zinaweza zikakubadilisha kabisa. Achana na chuki, hasira na visasi. Kama ni sehemu ya kwenda kujifunza, go there.